Kuandaa mambo kadhaa muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Kama walivyoongea wenyewe vizuri, wametenga sehemu ya corporate social initiative au social responsibility, however you call it, ikiwa ni sehemu ya faida yao, wastani wa 1% ya faida yao kwa ajili ya kusaidia madawati program, Stanbic Madawati Initiative. Sasa ni kitu kikubwa na amefafanua vizuri kwamba wadau wengi wana focus kwenye elimu kwa sababu ambazo pia mstahiki meya kwa niaba yake mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii amefafanua vizuri ongezeko kubwa sana la uandikishaji wa wanafunzi kufuatia utekelezaji wa waraka wa elimu bila malipo, waraka wa elimu namba 5 na namba 6 ya mwaka 2015 na 2016. Kwa hiyo mwitikio kwa wazazi wa Tanzania wanyonge umekuwa mkubwa sana na watu fursa hiyo wameitumia vizuri, na matokeo yake mahitaji pia miundombinu imekuwa ikiongezeka sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana mabenki yote generally na wadau wengine wote ambao wameunga mkono azma hii, azma ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaisema na kuisisitiza, na mwaka huu anaisema kwa vitendo sana, akitaka shule zinapofunguliwa mwakani watoto hao wasikae chini. Na sisi ambao tunamsaidia majukumu haya kwenye ngazi ya mkoa na wilaya tuna commitment ya kuona kwamba mambo haya yanawezekana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuunga mkono, usaidizi huu ni mkubwa. Nilikuwa na chat out hapa na Mheshimiwa mbunge pamoja na branch manager. Wastani wa dawati moja ili kulitengeneza pamoja na kiti chake ni karibu 120,000 hivi. Kwa hiyo unaposikia madawati 100, hizo ni milioni 12 wameziweka mezani kwa ajili ya kusaidia. Tupigie makofi mengi sana. Huu ni usaidizi mkubwa sana wa jambo hili, na kwa kweli binafsi kwa niaba ya mkuu wa mkoa na uongozi mzima tunawashukuru sana sana sana. Umeongea vizuri, ni mwanzo wa Stanbic Madawati Initiative na madawati 2000, nyie mlilenga 1000. Kwa hiyo mmetoa 100 lakini na 1900. Kwa hiyo tutaendelea kuongea pembeni namna ya kuwashawishi. Maana mmekula ng'ombe mzima, sio jamani? Hao wana upungufu wa madawati 176. Nyie mmetoa madawati 100. Mnataka sasa amalizie nani afanye achukue sifa badala yenu? Si ndio jamani? Sasa na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge rafiki yangu Anthony Mavunde, na mimi nakupongeza sana kwa namna ambavyo unafanya kazi, namna ambavyo unafanya kazi hii ya uwakilishi wa wananchi with passion. Na mimi ningependa ili wanafunzi mlichukue. Ukifanya kitu hali ya kuwa unakifurahia, una hamu ya kukifanya, always mafanikio yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo mkisoma hali ya kuwa mna hamu, mna passion ya kusoma na kufanikiwa, yaani ufaulu unakuwa rahisi kuupata, kwa sababu utapata maelekezo ya walimu, utapewa notes na kadhalika, utazingatia kwa sababu una nini? Una passion kutoka ndani ya moyo wako. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri kwa sababu ana passion ya kazi anayoifanya. Akipata nafasi ya kukutana na wadau angeweza kuelekeza kwenye maeneo mengine, lakini ameelekeza kwenye nini? Kwenye elimu. Na zaidi hapo akaelekeza kwenye shule gani? Ya Mbabala. Sasa makofi hayo hayatoshi Bwai. Mavunde wewe. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Bwai kwa kazi kubwa unayoifanya kama mbunge na particularly kwenye elimu. Nimesema nini Bwai? Kwenye elimu. Rafiki yangu tunaelewana, kuna maneno ambayo tunapishana pishana ambayo sina haja kuyasema hapa. Lakini tunaelewana vizuri sana. Kwa hiyo haina uhusiano na Simba na Yanga, na wala matokeo ya Nigeria hayana uhusiano hapa. Naona kwa kule mzee Mpili alipotea njia kule. Mpaka leo hajarudi bado. Wananchi wewe. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwa sio tu passion ya kazi uliyokuwa nayo, lakini kwa kuichagua Mbabala kama shule ambayo umeiombea hapa na imekubaliwa kuwa shule ya mfano. Jamani, hichi ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Unajua kufanya tu kazi na taasisi kubwa kama Stanbic. Mimi nawafahamu muda mrefu. Wana matawi mpaka nje ya Tanzania, hata ndio asili yenu South Africa na maeneo mengine. Sasa huwezi kuwa na shule ya mfano kwenye makao makuu ya nchi alafu ikawa na shule ya kawaida kawaida hivi. Sio, tumeelewana vizuri? Huwezi kuwa na shule ya mfano pale na madawati watoto wengine wanakaa chini, alafu jukumu hilo wamelikubali la kuwa Na mashirikiano na nyinyi. Kwa hiyo bwana, hebu naomba kauli yako ya madawati yaliyobaki tunafanyaje? Mpigeni makofi mtie nguvu kwa kutoa ahadi. Mbona mumpigie makofi?
Makofi mengi sana. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo, baba. Baba huyo. Amependeza na suti.
Madawati yaliyobaki yanatoka Stanbic.
Asante sana, asante. Makofi mengine mengi na vigelegele juu.
Mbabala oye. Unajua huyu jamaa jina lake ni Omar Mtiga. Alafu kapiga suti ya si ndio bwana? Alafu ana mkwaju mwekundu hapo. Sasa hii yani huwa ina maana yake, yani sio jambo la bahati mbaya. Kwa mimi nifahamu nikichomeka hivi kwa sababu yuko vizuri litakwisha na limekwisha, si ndio? Kwa makofi mengine kwa meneja. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, lakini ambacho nimekifanya hapa Mheshimiwa Mbunge pamoja na wadau na nilikuwa hapa na Mbana Faraja, kwa hiyo angalau jahazi limeokolewa. Na yeye pia ningembana hapa hapa. Lakini ninachokifanya kitu kimoja. Nitamani twende kwenye hii falsafa kwamba hii mambo ya kutoa sehemu ya faida kwa ajili ya jamii ni vema tukashika changamoto moja tukaimaliza, si ndio? Nasema naisaidia shule ina uhaba wa madawati 170. Mimi ningependa ikae record kwamba yote haya mdau huyu kaichukua kaimaliza ikawa imekwisha, kuliko mdau mmoja anachukua madawati 10, mwingine 50, mwingine sio 20, alafu nakuja DC na mbunge na timu nzima hapa, alafu changamoto bado inabaki. Kwa hiyo wengine ambao hawajanalika bado, lakini mimi nikija natamani spirit ndio tunaenda nayo. Tunakuja kuna tatizo na nini linakwisha. Hapo vipi? Hapo sawa. Hayo makofi hayo hayatoshi. Kwa hiyo nitawaomba sana, na wakati mwingine tunajadiliana kabla, kwa sababu sasa pia kwa surprise kama hivi. Wengine hatukuwa tunaongea pembeni, tukubaliana tunakuja na sema public. Lakini kwa madhumuni ya leo, kwa heshima pia rafiki yangu mbunge, lakini dadangu ambaye anafanya kazi kwa jitihada kubwa sana, Mheshimiwa Diwani. Nimefika pale Mbabala nikahamasika sana, ofisi yangu ikachangia milioni 1, tukitambua kazi ya mwanamama ambaye ametafsiri kubwa iliyofanywa na rais mwanamama, si ndio? Sasa kwa nini tusimwezeshe kata yake ikawa ni kata bora kabisa?
Makofi kwa mheshimiwa diwani.
Na mimi nimechagua ndiko eneo ambalo pia nitaenda kuishi baada ya kustaafu kazi zangu. Mbabala oye. Odi Mbabala. Sasa mimi sikuandaa hotuba, ni hotuba niliyoitoa ni ambayo ya kuongezea kumaliza tatizo, na hotuba yangu imeishia hapo. Sasa ila na ya kuchomekea tu machache, ya kuchomekea tu machache. Sina ruhusa kuchomekea?
Ndio.
Machache tu. Nayo ni matarajio yetu sasa baada ya support ambayo tumeitoa. Tumeelewana vizuri eh? Hii inahusu wadau sasa wengi. Sisi kwenye serikali na kwenye halmashauri ni matarajio yetu kwa kuimarisha miundombinu ya utoaji wa elimu kwa kuwapatia madawati haya 172 nafikiri. Lakini pia ombi ambalo Mheshimiwa mbunge amelitoa la shule hii iwe ya mfano na akawa specific baadhi ya maeneo yawe ya kushirikiana na Stanbic kama shule ya mfano, particularly kwenye eneo la TEHAMA, computer, printers and all that, kwa ajili ya kufanya maandalizi vizuri yaakisi kwenye performance ya shule hii kwenye mitihani inayokuja. Kama kuna jambo ambalo tunaonekana leo kama deni, hilo ndio deni nini kubwa. Nilikuwa naangalia taarifa hapa ya mitihani ya utimilifu ambayo tumefanya miezi miwili iliyopita. Of course tunaweza kujivunia kwa sehemu kwamba jiji la Dodoma katika shule 10 bora za mkoa imeshika nafasi 7 ndani ya zile 10 bora. 3 tu zimetoka nje ya Dodoma.
Makofi tafadhali.
Kuna shule ya Kongwa na shule ya Mpwapwa na shule moja ya Chamwino. Yes, kwenye top 10. Hizi ni zile za serikali peke yake. Ukichanganya na za English medium na special school kama Msalato zinapungua, zinabaki nafikiri 3 au 2 hivi. Sivyo? Zinabaki 3 au 2 hivi. Yeah.
So tunakaishwa kwa kufanyia kazi. Nini reflection, nini maana ya support hii kwenye ufundishaji, ujifunzaji na taaluma na kwenye ufaulu. Sasa hapa kuna majukumu ya watu wengi. Wa kwanza wanafunzi. Na wanafunzi cha kufanya nimekisema mwanzo, passion. Tumeelewana vizuri? Kwa kipindi hichi kilichobaki form 4 na miezi kama miwili aghalabu miwili vya kufanya national exams. Naamini mpo kwenye makambi ya kujiandaa na mitihani. Focus kwenye masomo. Acheni mchezo, acheni kurukaruka. Muda uliobaki ni mdogo sana. Yako masihara na mizaha ya kwamba ng'ombe anenepi siku ya nini? Ila sio kweli. Ananenepa. Miezi miwili ni muda mrefu sana kujiandaa na kukamilisha maandalizi mema kabisa kwa ajili ya kufaulu. Kwa hiyo niwaombe mkazingatie masomo vizuri. Syllabus by this time zitakuwa zimekwisha. Si ndio walimu eh? Syllabus walimu by this time zinapaswa ziwe zimekuwa covered zote. Kilichobaki ni kujisomea na ni kufanya mazoezi. Na kwenye mazoezi Mheshimiwa Mbunge ameongea vizuri, ni print past papers na mitihani mingine ya utimilifu na kufanya mazoezi mengi. Mkifanya hivyo vitu viwili vinakuwa ni matokeo yake kuelekea kwenye mtihani. Mtihani normally ukiangalia nje ya chumba cha mtihani, maswali ya kawaida mepesi and all that, kwa sababu hauna limit ya nini, ya muda wa kufanya mtihani. Matokeo ya kazi mnazozifanya, na sisi tunahakikishia ushirikiano, kuendelea kutambua changamoto zenu, lakini pia kushirikiana na nyinyi kwenye nini, kwenye kuzisolve. Walimu oye, tuwapigia makofi mengi sana walimu wetu kwa kazi nzuri wanayofanya. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza, syllabus mmekamilisha, basi wapeni mazoezi wanafunzi ya kutosha, wasahihisheni na kuelekeza kwa uzuri. Na tuna spirit hapa sisi Dodoma, hatuna udanganyifu kwenye mitihani. Hatuhitaji kufanya udanganyifu ili tuwe tumefaulu. Ni mara kumi tubaki kwenye hapa hali tulionayo, kwa sababu ndio yenye uhalisia, alafu tukafanya mikakati ya kweli ya kutupeleka mbele bila kufanya udanganyifu. Na lakini pia mwisho natoa rai kwa wazazi katika mambo mawili tu ya msingi. La kwanza, kuelekea kwenye mitihani, kwa madarasa ya mitihani, wasimamie pia watoto wao, wasiwaachie walimu peke yao. Ili watoto waweze kusoma wakiwa na confidence kwamba wazazi wako nyuma yao na wanapenda kuona watoto wao wanafaulu. Lakini la pili na kubwa kabisa, tutoe nafasi sawa na usimamizi sawa sawa kwa watoto wa kiume na wa kike. Inawezekana darasa la mtihani una mtoto wa kiume na wa kike, wa kike anafika kwanza nyumbani aanze kuosha vyombo, akachote maji, afu ndo aanze kujisomea. Afu wa kiume straight anafanya nini? Anajisomea. Tunakuwa unfair, na wakati mwingine katika maisha si kweli kwamba watoto wa kiume pekee yao ndio wanatusaidia. Sitaki kwenda kwenye hiyo debate, ni wanafunzi mnaifanya sana sana, si ndio? Nani better, mtoto wa kiume au wa kike na kadhalika kwenye debates. Sitaki kwenda huko, lakini maisha halisi yanaonyesha watoto hawa wote wakipewa usaidizi wana vipawa, vipaji na talents ambazo wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye familia na kwenye taifa hili. Na kwa sasa tuna viongozi wengi sana akina mama na wanafanya kazi nzuri sana ya kupigiwa mfano. Na mfano mkubwa ni nani? Mfano mkubwa ni nani? Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna kiigizo chema, tuna rais mwanamama, tuna naibu spika mwanamama, si ndio? Tunaheshimiwa mawaziri wengi, waziri wa elimu ambaye anatusimamia sisi ni mwanamama, si ndio? Waziri wa TAMISEMI anatusimamia sisi ni mwanamama, na wote ni wanamama nani? Majasiri. Na nyie mna ziada ya jambo hilo, mna diwani hapa shupavu kabisa, mwana nani? Mwanamama. Kina mama oye! Kwa mimi natoa rai kwa wazazi, tutoe nafasi sawa sawa kwa watoto wa kiume na wa kike kwenye maandalizi ya mtihani ya mwisho ili kusudi waweze kufaulu. La mwisho, nimefurahi rafiki yangu Omar kwamba mnafanya seminars za project financing kupitia CRDB kwa taasisi mbalimbali including mawizara. Nadhani sisi pia tuna kiu ya jambo hili kwenye jiji la Dodoma. Hapa kuna uwekezaji mkubwa sana unaendelea wa serikali. Hatuwezi kila uwekezaji unaofanywa na jiji utegemee on source ya halmashauri. Lazima tuangalie other options za kufinance miradi ya maendeleo kwenye jiji letu. Kwa hiyo semina kama hizo tunahitaji kwa madiwani wetu na viongozi wengine wa halmashauri na wilaya, tuweze kupanua mawazo, tuweze kufahamu hizo fursa ambazo zipo, tufahamu vigezo na masharti yake. Basi kiu ya maendeleo kwenye jiji ni kubwa na mawazo, matarajio ni makubwa sana.
Tunahitaji kila mdau kushirikiana naye kwenye jambo hili, la kwanza na la msingi.